Kanuni za usafirishaji kusema kweli zimeweka wazi kabisa haki za abiria ambazo anastahili kuzipata hasa pale ambapo anataka kutumia vyombo hivi vya usafiri. Kwanza tunasema abiria ana haki ya kupewa tiketi, na hizi tiketi mara nyingi tunapenda zipatikane ndani ya ofisi za watoa huduma hii ya usafirishaji na si vinginevyo, kwa sababu tumeona baadhi ya abiria ambao wamekuwa wakienda wanakata tiketi za mikononi, wanakata tiketi za barabarani, mwisho wa siku inafika wakati wa safari, chombo hicho kinawezekana kisipatikane au kinapatikana kikiwa katika hali ambayo hairidhishi. Kwa hiyo kuondoa huu usumbufu, tunawataka abiria wawe na kawaida ya kukata tiketi hizi kwenye ofisi za watoa huduma na wazikumbuke hizi ofisi, ili tatizo lote linapotokea basi ni lazima inakuwa rahisi kuweza kufuatilia na kuona kwamba abiria huyu anapatiwa haki yake. Lakini pia mamlaka ya usafirishaji kwenye kanuni zake za usafirishaji za mwaka 2007 imeelekeza kwamba abiria hatakiwi kunyanyaswa kwa lugha chafu yoyote, kwa lugha ya matusi yoyote au vitendo vyovyote vile ambavyo ni kinyume na taratibu kwa mujibu wa haki za kibinadamu. Kwa hiyo lazima watoa huduma wawe wanajali au wanaangalia lugha zile ambazo wanazitoa kwa abiria, na lazima wafahamu kwamba hawa abiria wengi ni watu wazima, wanauelewa. Kwa hiyo unapompa huduma nzuri, ina maana inakurahisishia hata wewe kwenye biashara yako siku nyingine kutafuta iko chombo chako ili aweze kusafiri nacho. Lakini kama unatoa lugha za kebei, lugha za kuudhi, ina maana huyu abiria siku nyingine utamkosa na utapoteza wateja, na mwisho wa siku inawezekana hiyo biashara ikaja ikakushinda.